Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe nanyi.
Msifu Yesu Kristo. Basi wapendwa, karibuni sana katika adhimisho hili. Ndani yake tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya utumishi wa ndugu yetu Josephat Nkingwa, mtumishi katika Jimbo Kuu la Mwanza katika idara ya utume wa walei kama katibu mtendaji. Sasa imetimia miaka 25. Basi kabla ya kuendelea na adhimisho la misa takatifu, tunamwomba aliyeandaliwa kwa ajili ya kutujuza juu ya Josephat Nkingwa ajongee hapa na kutueleza machache kumhusu yeye, na kisha tutamwomba Baba Askofu kwa ajili ya kutuongoza katika adhimisho la misa takatifu. Karibu iliandaliwa.
Tusikilize historia fupi ya utumishi wa Bwana Josephat Nkingwa ndani ya Jimbo Kuu la Mwanza. Bwana Josephat Nkingwa alizaliwa katika kitongoji cha Ngasani wilayani Kwimba tarehe 14 Novemba mwaka 1958 akiwa mtoto wa sita kati ya watoto wanane wa familia ya marehemu Robert Nkingwa na Ernestina Kiseje. Alifunga ndoa takatifu tarehe 27 Oktoba mwaka 1990 katika kanisa la Kristo Mfalme Jimbo la Moshi na Melania Wanjira, mtoto wa marehemu Boniface Ndege na Yulita Emmanuel. Ni baba wa watoto watano, miongoni mwao ni mtoto wao mdogo ambaye ni yatima. Bwana Josephat Nkingwa alimaliza darasa la saba mwaka 1975 katika shule ya msingi Bungurwa iliyopo wilayani Kwimba ndani ya mkoa wa Mwanza. Alimaliza kidato cha nne mwaka 1979 katika shule ya sekondari Ilboru Arusha. Akahitimu kidato cha sita mwaka 1982 katika sekondari ya Tosamaganga Iringa. Alijiunga na elimu ya juu Januari 1985 na kuhitimu shahada ya juu katika uboharia na ugavi Novemba 1987 katika chuo cha maendeleo ya jamii, wakati ule kikiitwa Nyegezi Social Training Institute. Na baadaye mwaka 2014 alijiunga na chuo kikuu cha Mtakatifu Agustini Sauti na kuhitimu shahada ya sheria mwaka 2018. Kabla ya kuanza utume wake katika ofisi ya utume wa walei Jimbo Kuu la Mwanza, Bwana Nkingwa alifanya kazi katika shirika la taifa la magari na kwa muda mfupi sana alifanya kazi kampuni ya ununuzi wa tumbaku Tabora mwaka 1997 na baadaye kurudi nyumbani na kujiunga na Jimbo Kuu la Mwanza. Bwana Josephat Nkingwa alianza kazi rasmi kama katibu mtendaji wa idara ya utume wa walei Jimbo Kuu la Mwanza tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 1998. Alipoingia ofisini alikuta tukio kubwa lililokuwepo wakati ule la maandalizi ya sherehe ya Jubilei kuu ya miaka 2000 ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sherehe za jubilei hii zilikuwa zinasherehekewa kiulimwengu, kitaifa na kijimbo. Dhamira kuu ya mwaka huo, mwaka 1998, ilikuwa tafakari ya nafasi ya Mungu Mwana iliyofuatiwa na dhamira ya mwaka wa Mungu Baba mwaka 1999. Licha ya kuweka nguvu nyingi katika kujifunza utendaji ndani ya idara yake kwa kupitia mafaili na nyaraka zilizokuwemo, Alilazimika kushiriki kikamilifu kazi za matayarisho ya jubilei hiyo iliyokuwa kubwa kuliko jubilei zote za Kikristo. Ushiriki wake katika matayarisho hayo lilikuwa tukio kubwa lilimpasa yeye na watendaji wenzake Sister Redempta wa idara ya katekesi na Padri Boniface Mabura wa idara ya uchungaji watumwe Dar es Salaam, makao makuu ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, kwenda kujifunza utaratibu mzima wa maadhimisho hayo, na waliporudi walizunguka dekania zote tano za Jimbo Kuu la Mwanza zilizokuwepo wakati ule, yaani dekania ya Ukerewe, Mwanza, Kwimba, Magu na Misungwi, kuwashirikisha waamini utaratibu uliokuwa umepangwa wa kuadhimisha tukio hilo kiulimwengu, kitaifa na kijimbo. Mnamo mwaka 1999 Bwana Josephat Nkingwa alishiriki adhimisho hilo kwa njia ya kongamano la walei kitaifa na baadaye kubaki Dar es Salaam kwa siku chache ili kuandaa pamoja na wenzake watatu mpango wa utendaji kazi wa idara ya utume wa walei wa miaka mitano kitaifa. Tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 1999, wakati wa mkesha wa Noeli, hayati Baba Askofu Mkuu Anthony Petro Mayala alitangaza kuanza kwa sinodi ya Jimbo Kuu la Mwanza mwaka 2000 kama namna ya kipekee ya jimbo kuadhimisha jubilei ya miaka 2000 ya Ukristo. Vikao vya sinodi vilipopangwa, Bwana Joseph Nkingwa alihusika kikamilifu kuandaa utaratibu na kuhamasisha ushiriki wa waamini walei na yeye mwenyewe kushiriki kikamilifu vikao vyote kwa miaka miwili ya maadhimisho ya sinodi ya jimbo, yaani kuanzia mwaka 2000 hadi mwaka 2002. Ulipofika wakati wa kuandaa misimamo ya sinodi, alishirikiana kwa karibu sana na Padri Profesa Nicolaus Segeja katika kuandaa misimamo hiyo 139. Bwana Josephat Nkingwa alijitahidi sana kusoma nyaraka na vitabu muhimu vinavyohusiana na idara pamoja na utume wa walei kwa ujumla, na akafanikiwa kufahamu vizuri utume wa walei, na kisha akaanza kuzungukia parokia zote za Jimbo Kuu la Mwanza akitoa semina na miongozo kwa mtazamo wa sinodi kwa viongozi walei na waamini wote kwa ujumla. Alishiriki semina mbalimbali za kidini, kitaifa na kikanda, na yeye mwenyewe kutoa semina kadhaa kwa baadhi ya majimbo yakiwemo majimbo ya Musoma, Geita, Shinyanga, Same na Bunda. Mpaka sasa Bwana Nkingwa amekuwa akiendelea kutoa semina na miongozo mbalimbali katika parokia, vigango, vyama vya kitume na jumuiya ndogondogo za Kikristo ndani ya Jimbo Kuu la Mwanza. Katika semina zake, licha ya kutoa mafundisho juu ya utume wa walei, miongozo ya kijimbo, dira ya jimbo, vyombo vya mazungumzano na kadhalika, amehamasisha sana viongozi walei kuachana na migogoro kati yao na mapadri parokiani na katika ngazi ya jimbo. Badala yake amekuwa akiwahimiza washirikiane na mapadri katika kulijenga jimbo na parokia zao ili kuwezesha kujimudu kiuinjilishaji, kifedha na kihuduma. Mara kadhaa ameongoza misafara ya wajumbe wawakilishi wa jimbo katika makongamano na mikutano ya kitaifa kama vile makongamano ya Ekaristi na mengine. Ameshiriki pia semina na mikutano mingi ya kijamii ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Katika utumishi wake, Bwana Nkingwa amejihusisha sana vile vile na shughuli nyingi za maendeleo ya kijimbo kama vile kuhamasisha utoaji wa michango kwa waumini kutegemeza jimbo, hususan kipindi cha wiki ya shukrani na ukarimu, ujenzi wa kanisa kuu la kiaskofu, kudai na kutetea maeneo ya ardhi ya jimbo. Amejihusisha sana na ulinzi na maendeleo ya shughuli mbalimbali za kiutamaduni hasa Bujora, Kageye. Aidha, katika utumishi wake Bwana Josephat Nkingwa ameshiriki katika Kuziimarisha taasisi za jimbo kupitia vikao vya bodi na vya sekretarieti ya jimbo kama mjumbe. Kwa kushirikiana na wahandisi Boniface Nyambere aliyekuwa mhandisi wa jiji la Mwanza na baadaye mhandisi Wekaza aliyekuwa mhandisi wa manispaa ya Ilemela, na kwa kuungwa mkono na mhandisi Evaristi Ndikilo aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza wakati ule, walifanikisha kuweka kwa bajeti ya kutengeneza barabara ya mawe ya Kawekamo ndani ya halmashauri ya manispaa ya Ilemela. Hatimaye ujenzi huo kuanza na kukamilika kwa kiwango kilichopo sasa. Ndani ya kipindi hiki cha utumishi, Bwana Josephat Nkingwa amebahatika kufanya kazi na maaskofu watatu. Alianza na hayati Askofu Mkuu Anthony Mayala, akafuata Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi na sasa Askofu Mkuu Renatus Nkwande. Aidha, amefanya utume wake chini ya makamu wa maaskofu sita ambao ni Padri Mikael Msonganzila kwa wakati ule, sasa ni askofu wa jimbo la Musoma, marehemu Padri Hilari Mfungo, Padri Profesa Nicolaus Segeja, Padri Renatus Nkwande wakati ule, sasa ni askofu mkuu wa jimbo la Mwanza, Padri Richard Makungu na sasa mheshimiwa sana Padri Valentini Kabati. Hali kadhalika Bwana Nkingwa amekuwa chini ya wakurugenzi sita wa idara hii ya utume wa walei ambao ni Padri Profesa Nicolaus Segeja, Padri John Nkwabi, Padri Amos Epimac Nyanda, Padri Edward Rwimo, Padri Petri Sumira na sasa Padri Fabian Ngereja, pamoja na modereta watano ambao ni Padri Michael Msonganzila wakati ule, Padri Profesa Nicolaus Segeja, Padri Ferdinand Nyanda, Padri Dr. Moses Mapera, Padri Celestine Nyanda. Mwaka 2010 Bwana Josephat Nkingwa alitumwa Nairobi katika chuo kikuu cha Kikatoliki CUEA, ambapo alipewa mafunzo maalum kwa muda wa miezi takribani mitatu kwa ufadhili wa Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 yaliyohusu utekelezaji wa Sinodi ya Pili ya Afrika iliyokuwa na dhamira ya upatanisho, haki na amani. Baadaye mwaka 2012 Bwana Josephat Nkingwa aliwashirikisha idara ya utume wa walei taifa, aliwakilisha idara ya utume wa walei taifa kwenye mkutano wa nchi za Afrika, Pan African Conference, jijini Yaounde nchini Cameroon, kuhusiana na utekelezaji wa Sinodi ya Pili ya Afrika, Africae Munus, ambayo ni mwenza wa Sinodi ya kwanza ya Afrika, Ecclesia in Africa. Yapo mambo mengi ambayo Bwana Josephat Nkingwa ameshiriki na aliyolifanyia Jimbo Kuu la Mwanza. Hali kadhalika ziko changamoto nyingi alizokutana nazo ambavyo kwa muda huu mfupi haviwezi kuelezwa vyote, ila haya machache yatoshe kutoa picha ya utendaji wake wa miaka 25 ndani ya Jimbo Kuu la Mwanza. Asanteni kwa kusikiliza. Tumsifu Yesu Kristo.
Sadaka yetu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya maisha, mwito na utumishi wa Josephat Nkingwa katika kanisa mahalia la Jimbo Kuu la Mwanza. Tuungane naye katika kumwambia Mwenyezi Mungu asante na kumwombea baraka ya afya njema ya roho na mwili na mastahili mengine ambayo anayahitaji yeye, akimuomba katika ubinafsi wake Mwenyezi Mungu, lakini na yale ambayo Mwenyezi Mungu anaona kwamba anayahitaji ili azidi kumtumikia. Palipo na mwanaume hodari, basi kuna mwanamke shujaa pia. Kwa hiyo baraka hizo zisambae pia kwa mke wake ambaye ni mama yetu na familia yote, kwa sababu hawa pia ni nguzo yake imara. Wangekuwa hawakubaliani na anachotenda, wangekuwa wanamhujumu, asingekuwa na nguvu ya kuweza kutenda yote haya. Lakini kama tunamuona na kumshukuru Mwenyezi Mungu leo kwa maisha haya mazuri yaliyotukuka namna hiyo, basi chimbuko ni katika familia. Tuiombee familia yake izidi kustawi na kuneemeka, na watoto na wajukuu wazidi kupata moyo huo na karama hiyo ambayo kutoka kwa baba na kwa babu, kama tunavyoona katika maandiko matakatifu, Elisha anapata moyo huo kutoka kwa Eliya. Basi Tuseme asante na tuzidi kuomba Mwenyezi Mungu azidi kuita tena vijana hodari kutoka katika walei kwa ajili ya kuhudumia kanisa lake, mfano wa Josefu na wengine. Na walikeni pia tukitambua sehemu ya udhaifu wetu, kama ambavyo pia imeelezwa katika sehemu za changamoto ambazo pengine tunaamini zaweza kuwa ni yeye mwenyewe ameanguka au wengine wamesababisha kuanguka kwake, kuumia, kuhuzunika, kukata tamaa, lakini pengine kutenda dhambi, ili Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma aweze kumhurumia na aweze kutuhurumia sisi, na kwa toba hii tustahilishwe kutolea sadaka hii ya misa takatifu. Tujute. Namuungamia Mungu Mwenyezi kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, mniombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Umefukuza giza la ulimwengu kwa ujio wa mwanga wako. Tunakuomba utuangalie kwa uso wa rehema, ili tuweze kuzitangaza vyema sifa za utukufu wa kuzaliwa kwake mwanao pekee, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote. Wapenzi, na katika hili twajua ya kuwa tumemjua Yesu, ikiwa tunashika amri zake. Yeye asemaye nimemjua, wala hazishiki amri zake, ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu amekamilika kweli kweli. Katika hili twajua kuwa tumo ndani yake. Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Wapenzi, siwaandikii amri mpya, ila amri ya zamani mliyokuwa nayo tangu mwanzo. Na hiyo amri ya zamani ni neno lile mlilolisikia. Tena nawaandikia amri mpya, neno lililo kweli ndani yake na yenu, kwa kuwa giza linapita na ile nuru ya kweli imekwisha kung'aa. Yeye asemaye kwamba yumo nuruni, naye amchukia ndugu yake, yumo gizani hata sasa. Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo. Bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui aendako, kwa sababu giza limempofusha macho. Neno la Bwana.
Siku takatifu imetung'aria, enyi mataifa, njoni mkamwabudu Bwana, kwa sababu mwanga mkubwa umeshuka duniani.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Zilipotimia siku za kutakasika kwao kama ilivyo Torati ya Musa, walikwenda na Yesu hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanaume aliyekifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana. Wakatoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, hua wawili au makinda ya njiwa wawili. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akiitarajia faraja ya Israeli. Na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake, naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alipokea mkononi mwake akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako Uliowekwa tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli. Na babaye na mamaye walikuwa wakiyastaajabia hayo yaliyonenwa juu yake. Simeoni akawabariki, akawaambia Mariamu mama yake, tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli, na kuwa ishara itakayonenwa nawe mwenyewe, upanga utaingia moyoni mwako, ili yafunuliwe mawazo ya mioyo yenu. Neno la Bwana.
Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Wapendwa, tumekusanyika alasiri hii kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa utumishi mzuri wa ndugu yetu Josephat Nkingwa, muumini mlei ambaye ni kiongozi katika kanisa mahalia la jimbo letu kuu la Mwanza. Mwanzoni mwa adhimisho la misa takatifu tumesomewa historia ya maisha yake na utendaji wake wa kazi, na hayo yote yanajumuisha wasifu wake mpaka sasa hivi kwa namna anavyoishi na kutenda. Tumekusanyika kwa ajili ya adhimisho hili tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yake, kwa sababu anatimiza miaka 25 ya utume na utumishi wake katika kanisa la Jimbo Kuu la Mwanza. Josephat Nkingwa, kama ambavyo tumeelezwa katika historia, ana vitu vingi ambavyo amevitenda kwa ajili ya Jimbo Kuu la Mwanza, lakini zaidi kwa ajili ya upendo wake kwa Mwenyezi Mungu. Mambo mengi yameelezwa katika wasifu huo na kazi nyingi alizozitenda kubwa na nzuri kwa ajili ya kanisa la Jimbo Kuu la Mwanza na hata kwa kanisa la Tanzania na hata kwa makanisa ya majimbo ya jirani. Kazi nyingi ambazo zimeelezwa. Sisi ambao tumepata bahati ya kumjua miaka ya nyuma kidogo, amekuwa ni kivutio chetu pia kama muumini mlei na ambaye anasimama kama baba hodari wa familia na hata kuweza kutuongoza pia katika maamuzi na katika maelekezo ya wito mtakatifu wa upadri. Yeye ni mtumishi wa Jimbo Kuu la Mwanza na anasimamia ofisi ya utume wa walei kama katibu kwa sasa hivi. Amefanya kazi na maaskofu watatu wa Jimbo Kuu la Mwanza, lakini amefanya kazi na mapadri kadhaa kama ambavyo historia yake imetueleza. Amefanya kazi na waumini wengi wa kanisa la Mwanza, wakati ule Ukerewe ikiwa bado ni sehemu ya Jimbo Kuu la Mwanza, sasa ni jimbo la Bunda. Yeye amefanya kazi huko pia. Lakini baada ya kuwa ya majimbo ya jirani yakimtaka kwa ajili ya shughuli zake ambazo zinapambwa na maarifa alionayo na ubobezi alionao katika shughuli za utume wa walei, hakubaki nyuma. Amekuwa hodari kwa ajili ya kwenda kutoa maarifa na kusambaza upendo huko pia. Tumeelezwa kwamba amefanya kazi hizo katika majimbo ya Shinyanga, Bunda, Geita, Musoma, Rulenge na mengine mpaka Same. Na hiyo inamuonyesha kwamba kweli Ni muumini mlei aliye hodari, na kumjua huko ambako pia kunaambatana na kumpenda ndiko kumesababisha askofu mkuu aweze kuridhia na pengine hata kuiamsha nia hiyo ya kufanya adhimisho hili la pekee ambalo si la kawaida kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi na utumishi mzuri wa muumini mlei. Inakuwa ni karibu kitu cha kwanza kuweza kuona kwamba tunaadhimisha shangwela hii ya miaka 25 ya utumishi wa ndugu Josephat Nkingwa katika kanisa na katika kanisa mahalia la Mwanza, tukimwambia Mwenyezi Mungu asante kwa ajili ya kumuita huyu kuwa mwanao, lakini kwa ajili ya kumuita kuwa kiongozi. Habari ambazo tumesomewa kuhusiana na maisha yake na utendaji wake ni nyingi na zimejaa upendo mkubwa, na kwa namna hiyo nimechochewa kuweza kuchukua tena haya maneno yanayosema juu ya mzee Simeoni, na nimeanza nayo mwanzo hapo ili kuweza kuonesha umuhimu wa kuwa wazee wema, waumini wema, walei wema kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu, kujitoa kabisa bila kujibakiza kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya kanisa. Leo ni mwendelezo wa siku 8 za kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa neno ambalo ni la kawaida lakini pia la kitaalamu tunaita oktava. Oktava inatokana na Kilatini na lugha watoto wake, mfano Kispanish, Kiitaliano, ikimaanisha siku 8. Ni siku 8 za adhimisho kubwa la Kikristo. Na hizi siku 8 zinafuata katika mtiririko zikiadhimishwa na kutendewa kama ilivyokuwa siku ya kwanza. Kwa hiyo leo ni siku ya 5 ya oktava ya Noeli ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, tarehe 29, na maandiko matakatifu ambayo tunapewa ni maandiko ambayo yanatueleza juu ya upendo wa Mwenyezi Mungu na mwito wetu katika utendaji uliotukuka. Na ndio maana tumeletewa wazo la familia takatifu ambayo ni ya Mama Bikira Maria na Baba Yosefu na mtoto Yesu, inayowajibika vizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mtoto Yesu yuko salama, anakuwa vizuri na anatendwa. Na leo tunaelezwa juu ya hawa wazazi kwenda katika kanisa, kwenda katika hekalu na kuweza kumtolea mtoto Yesu. Wanaenda kufanya matendo fulani fulani ambayo yalikuwa ni ya kidini na ya kimila, lakini kwa ajili ya kumtolea mtoto Yesu na wenyewe kutakasika kwao. Walipokuwa wanampata mtoto wazazi, mtoto wa kiume, baada ya siku 8 walitakiwa kwenda kanisani kumtolea kwa Bwana, alafu na kumtahiri na hata kumpa jina. Ni mambo ambayo walikuwa wanayatenda, wanafanya, wanatoa sadaka ya njiwa na kadhalika. Lakini mambo yale yalipokuwa yanafanyika, basi mama ambaye alikuwa anaonekana kwamba kwa tendo la kujifungua kwamba alikuwa ananajisika, anachafuka, alikuwa anaenda kutakaswa. Na neno la Mungu limetuambia kwamba zilipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyo Torati ya Musa, walikwenda na Yesu hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mchanga mwanaume wa kwanza ni wa Mungu, atolewe kwa Mungu. Na huko ndipo anakutana na mzee Simeoni. Kwa tunaona uhodari wa wazazi hawa, Mama Bikira Maria na Baba Yosefu, ambavyo wanamtolea mtoto Yesu. Tendo hili ni kumbukumbu ya kutambua kwamba huyu ni mwana wa Mungu na kwamba wao ni wa Mungu. Wanakumbuka mara moja kwenda hekaluni kwa ajili ya kumwambia Mwenyezi Mungu asante. Na tumekutana na tukio hili katika wazazi waliokuwa hodari. Ukisoma katika kitabu cha Samueli unakutana na tendo la namna hii la Mama Hana ambaye alimuomba mtoto Samueli wa Mungu, akatoa ahadi kwamba ukinipa mtoto nitakutolea, nitakurudishia, na anafanya tendo hili la kumrudisha pia. Lakini pia watoto waliozaliwa katika mazingira hayo ya kuitwa, kwa mfano Mtoto Samsoni na mtoto Yohane Mbatizaji wanafanyiwa desturi za namna hii pia. Na leo Bwana wetu Yesu Kristo anafanyiwa tendo la namna hii. Lakini katika tendo hili kuna mtu wa mfano, kuna mzee Simeoni ambaye anasimama kama mtu wa Mungu. Mzee Simeoni haelezwi sana katika maandiko matakatifu. Anaibuliwa tu hapa au anaibuka tu hapa. Na anaibuka hapa kama mzee aliyekuwa mtakatifu na mcha Mungu. Ni mzee ambaye alikuwa amejawa na Roho Mtakatifu na alikuwa anaongozwa na Mungu Roho Mtakatifu. Na hata kumbe Mungu Roho Mtakatifu alishamnong'oneza akamzungumzia kwamba hataonja kifo mpaka ampokee Masia, na yeye akaitunza siri hiyo. Alikuwa ni mzee hodari, mzee wa siri. Haelezwi kana kwamba alikuwa ni wa ukoo wa ukuhani, wa Lawi au wa Dani au wa nini. Hakuwa na hatuelezwi kama alikuwa ni nabii. Japo baada ya kuwa amempokea mtoto Yesu ametoa maneno ya unabii, lakini ni maneno ambayo tumeambiwa kwamba ni Roho Mtakatifu anasema ndani yake kupitia yeye, au anamsukuma aweze kusema, anamfundisha cha kusema. Kwa hiyo mzee huyu mimi naweza kusema kwamba huyu ni mzee mlei tu ambaye pamoja na bibi mwingine na Damaris walikuwa wametoa maisha yao siku kwa siku bila kutoka hekaluni kanisani, wakijitoa, wakihudumu kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu kanisani. Maisha ya mzee Simeoni ni maisha kwamba ni mzee aliyezeekea kanisani, tumeelezwa. Na tazama pale Yerusalemu palikuwapo na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake, naye alikuwa amemuonya ya kuwa na Roho Mtakatifu alikuwa amemuonya ya kwamba hataona mauti kabla ya kumuona Kristo Bwana. Na kumbe akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake akamshukuru Mungu na akasema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako aende kwa amani, yuko tayari kufa. Lakini katika mwendelezo anasema uaguzi wa maneno ambayo yanaashiria kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo na jinsi ambavyo wazazi Mama Bikira Maria na Yosefu watapata kwa kweli tuseme shida kulingana na mambo ambayo yatampata Kristo, hasa Mama Bikira Maria, kwamba mshale mkuki utakuchoma, utakupenya, utakuchoma moyo, utakutoboa. Na hili ni tendo lile la Kipasaka kwa mama kumuona mwanaye anakufa akiwa chini ya msalaba, Stabat Mater. Alikuwepo mama pale chini ya msalaba, amesimama akimshuhudia mtoto wake, hata anakata raha, anakuja anateremshwa, anapewa. Namna hiyo ilikuwa ni namna ngumu sana ya mzazi kumuona mwanaye asiye na hatia anakufa. Sasa mzee huyu Simeoni analetwa kwetu kama mzee wa mfano, na mimi namuona kama mzee mlei ambaye amejitoa kabisa kwa ajili ya Mungu na anakuwa ni mfano, na kwamba hata Mungu anampenda kiasi kwamba anakaa ndani mwake anamtumia. Ni kweli sisi sote wabatizwa ni hekalu la Mungu, ni watoto wa Mungu. Mungu anakaa ndani mwetu, lakini katika dhambi pengine tunamfukuza. Mzee Simeoni alikuwa ni mtakatifu na ametolea maisha yake kwa Mungu na kwa kanisa, kwa hekalu wakati ule, kwa dini yake. Alikuwa akisali muda wote, alikuwa na sala za muda, akija hekaluni kila wakati. Na kwa namna hiyo Mungu alimpenda na hata akampa ahadi hii ya kumbeba mkombozi. Na anapolifanya hili, naona amejua kwamba amembeba mkombozi, na hata amemwambia Bwana, basi sasa waweza kunichukua, naweza kufa, naweza kuja kwako. Sasa huyu mzee mimi namuona kama mzee Nkingwa, kuna mfanano fulani, na hata kama labda Nkingwa hajamfikia huyu, lakini kidogo kidogo na yeye anakaza mwendo, anazidi kwenda. Wasifu wa maisha ya mzee Nkingwa ambayo tumesomewa, Ni wa kijana hodari ambaye alipambana kama kijana Mkristo, lakini akatumia karama zake za akili na uwezo aliokuwa nao akasoma, hata nyakati hizo za zamani ambapo kulikuwa kidogo na uhaba wa mashule na nini na nini, lakini amesoma kwa bidii na hata akafanya kazi kubwa hiyo. Lakini zaidi ya kusahau kule kwamba yeye ni kijana Mkristo Mkatoliki, ameyafanya yote kama ilivyokuwa kawaida na kama ambavyo tunaaswa na kualikwa pia sisi. Amefanya kazi ya ajira serikalini, lakini baadaye ameamua kurudi kanisani na kuja kutumika kwa ajili ya kanisa, kufanya kazi kanisani, ajira ya kanisani, na ndio anayoendelea nayo mpaka sasa hivi. Na tumeambiwa na watoto watano ambao tunaamini kwamba wanawalea vizuri, na yuko na mama. Nimesema mwanzoni kwamba palipo na mwanaume hodari basi kuna mwanamke shujaa pia. Naamini wanasindikizana katika utakatifu. Kama mama angekuwa mkorofi, sidhani kama mafanikio tunayoyaona yangeweza kuwa makubwa kwa kiasi hicho. Ungeweza kujikwaa, ungeanza kukata tamaa, ungeanza kuchoka. Lakini naamini kwamba mama yuko nyuma yako, anakusindikiza na anakuhimiza, na hata watoto pia. Namna hiyo inakuwa ni namna nzuri ambapo sisi kama Wakristo na kama watoto wa Mungu na hasa walei, jinsi ambavyo tunaitwa kwa ajili ya kumhudumia Mwenyezi Mungu na kujitoa kweli kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya jamii pia. Mtaguso wa Pili wa Vatikano unapofundisha juu ya mwito wa walei, kwa sababu tunajua kanisa letu lina ofisi hizo, miito hiyo ya upadri, ukuhani, ya utawa na mwito wa ulei ambao unabeba katika maisha ya ndoa. Mtaguso wa Pili wa Vatikano unaeleza kabisa, kuna document, yani kuna hati ambayo inaeleza juu ya maisha, namna ambavyo walei mnapaswa kuhudumu na kushiriki katika shughuli za kikanisa na za kijamii. Gaudium et Spes. Furaha na matumaini, nafikiri tunaweza tukasema hivyo. Hiyo document, hiyo hati muisome vizuri kwenye Mtaguso wa Pili. Imejaa mambo mazuri na mwito wa waumini walei kuhudumu bila kujibakiza, bila kuogopa, kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya jamii. Na hicho ndicho tunakikuta katika maisha ya Josephat Nkingwa, jinsi ambavyo anafanya, anajibidisha kufanya vizuri, anajiruhusu na kujiachia Bwana amtumie, awe chombo cha amani, awe chombo cha Bwana. Katika mafundisho ya Baba Benedikto tunaona hiyo kauli mbiu yake ambayo inaishi na kutangazwa sana na mashirika ya kitawa ya Benediktini, ora et labora, sali na fanya kazi. Tumezoea kusema sala na kazi, lakini ni sali na fanya kazi. Na namna hiyo ya kutenda ndiyo tunaiona pia kuna cheche za mwangwi huo katika maisha ya Josephat Nkingwa, maisha ya utakatifu ya mtu mlei ambaye siku kwa siku anajibidisha kujitoa kwa ajili ya kanisa. Mambo ambayo tumeambiwa katika historia ya kushiriki katika sinodi ya Jimbo Kuu la Mwanza, lakini katika maadhimisho ya Jubilei kuu ya miaka 2000 ngazi ya jimbo, ngazi ya taifa, na maandalizi ya dokumenti ambazo ni za maelezo ya kanisa mahalia la Tanzania, lakini pia kusambaza uelewa huo kwa majimbo mengine, kwa semina, mikutano na nini. Ni maisha ya upendo mkubwa, ni maisha ya kuchochea karama, ni maisha ya kujitoa kwa ajili ya wengine. Ni upendo agape huo, kwamba mimi nipungue lakini wengine waongezeke, ndugu zangu waongezeke. Hilo tunaliona katika maisha ya Josephat Nkingwa. Tunazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yako, kwa baraka nyingi anazokujalia, lakini zaidi pia kwa usikivu wako kuweza kuacha Mungu akutumie utumike. Na naamini kwamba ni katika hilo basi unapata baraka nyingi, baraka nyingi, kwamba unakuwa mtu wa mfano, na hata katika maisha ya jamii ya kawaida. Wasifu wako ambao kuelezwa labda unakuwa kama ni wasiri, ni kwamba hata kama maisha ya kijamii pia wewe uko mbele pia, na hata kule kuchokonoa chokonoa kidogo kwa mila na desturi, ile elimu tunayoiita ya utamadunisho, Kuweza kujua mila na desturi nzuri ambazo zinafaa kwa ajili ya maisha ya Ukristo, kutuimarisha. Wewe najua uko pia katika utafiti huo, lakini unasimama pia kwa nafasi hiyo kama mtemi wa Usumabu. Kitu hicho hakijasema kwamba wewe ni mtemi. Nyakati hizi sawa, watemi hawasikiki sana, hawasemi sana, lakini kule Usukumani tunajua kwamba wewe ni mtu mkubwa sana, una nguvu kubwa, kwa sababu sehemu hiyo ya Usumabu wewe ni mtemi. Huyu ni mtemi wa Usumabu na anashiriki katika namna hiyo kwamba ni Mkristo, lakini pia anawajibika kwa watu wa kawaida, watu wanaomfuata mtemi sana, wengine ni wanaishi maisha ambayo tunaweza kusema wapagani, wana dini ya asili. Kwa hiyo wana mila na desturi zao, na pia wana maono yao, wana mahitaji yao, na wanaenda kwa mtemi, na naamini kwamba huwa wanakuja kwako, wanakuletea matatizo yao, wanakuletea maombi yao, wanakuletea nia zao na kadhalika. Na naamini wewe unajua kuyatenda yote vizuri katika namna iliyo njema ya kumwacha Mungu aonekane katika kote, atende kazi katika kanisa, lakini atende kazi pia katika tamaduni zetu na jamii yetu. Unawaelekeza naamini watu katika namna iliyo nzuri, kwamba kutoka katika kile kinachoonekana mla watu basi kitokane kitu kizuri cha kuliwa. Tunasoma hayo katika kitabu cha Samsoni, simulizi zake, anamuua simba alafu kutoka katika mzoga anapata asali. Kumbe kujua kuchota yale yaliyo mazuri kutoka katika mila na desturi na kuyaleta pengine kanisani, lakini pengine kuchota kanisani na kupeleka katika mila na desturi ili kubatiza yale yaliyo mabaya kule. Basi tunakushukuru sana kwa ajili ya kujitoa kwako. Yako mengi ambayo tunaweza tukasema juu yako, lakini yote kwa yote tunaona kwamba wewe ni kadri unavyozidi kukua unazidi kuwa mzee mwema, na uendelee hivyo, na kiongozi wako azidi kuwa mzee Simeoni, azidi kukuombea na kukuelekeza, uzidi kujifunza kwa mzee huyu kwamba Mungu anahitaji watu wa maisha ya kawaida tu, waumini walei aweze kuwatumia. Na kupitia mzee Simeoni tunaona kwamba Mungu anatuita sote na anaweza akatenda vizuri kupitia ninyi waumini walei. Kanisa linawapa nafasi hiyo, mshiriki katika kazi mbalimbali za kanisa, lakini na za jamii pia. Shiriki katika mambo ya kisiasa. Na wewe najua kwamba ulisha hata thubutu kugombea ubunge, sio bwana kujipendekeza, ila ni bwana kujitoa. Anajitoa kweli kwa ajili ya kanisa, na tunapofikia mafanikio ni makubwa. Naamini kwamba mchango wako mpaka kwa mbegu iliyopandwa na Baba Mayala wakati sisi tukiwa wadogo kupitia sinodi, na leo kama jimbo limefikia hapa tulipo, basi mchango wako ni mkubwa. Mimi nakumbuka tukiwa seminari, baada ya sinodi ya kwa hiyo sinodi, michango ya kwanza kwamba sasa tunaanza tengeneza jimbo au aka jenga jimbo. Hiyo michango ya kwanza nafikiri nakumbuka jimbo likiwa bado kubwa mpaka Ukerewe mpaka wapi na nini. Nakumbuka kama mchango wa kwanza tulipata si milioni 5 au 8 nafikiri. Leo kama Mwanza mnakutanika, mnafanya tendo la namna hiyo, mnapata bilioni, na mimi nawaonea wivu Bunda kule kwangu. Sisi ni akina Yai kule Bunda, sawa? Sisi kule ni akina Yai, tia mchuzi kwangu pakavu, sawa eh? Tunawaonea wivu. Na msifikiri kwamba haya mambo yamekuja hivi hivi, kwamba leo hiyo mafanikio mnayoyapata kwamba yamekuja tu. Kulikuwa na mbegu imepandwa, imechipuka, ili kwanza imepandwa ikamwagiliwa, alafu ikachipuka, ikaota, ikakua, magugu yakaja, ikapaliliwa, na imekuwa na sasa imetoa matunda, na ndio tunaanza kuvuna mbegu zake. 60, zinaanzaga 30, 60, mpaka tutapata 100. Na mzee Nkingwa alikuwepo mstari wa mbele pamoja na Profesa Segeja na wengine, na sisi tulikuwemo wengine kwenye msafara wa mamba, basi na Nkingwa anakuwepo kwa chini chini, sawa. Tukiwemo wadogo wadogo, hatujui sana ya kufanya, lakini tulikuwa tunajua sinodi ya jimbo. Na leo mafanikio ni makubwa.
Na hata wazo ambalo linaitawala sasa Tanzania na karibu Afrika, wazo la tegemeza jimbo au jenga jimbo, kwa kweli mimi naamini ni wazo lilianzia Mwanza. Na sasa Tanzania nzima tuna michango hii, jenga jimbo, tegemeza jimbo, lakini limezaliwa hapa. Profesa Segeja, Joseph Nkingwa, kamanda akiwepo Mzee Mayala, mmefanya kazi kubwa na ninyi ni faraja kwetu. Tunazidi kukuombea ustawi katika shughuli zako, usirudi nyuma. Isiwe kwamba mgema akisifiwa tembo analitia maji. Sasa usitetereke, songa mbele mpaka mwisho. Maji ukiyavulia nguo huna budi kuyaoga, na naamini unaweza. Piga vita, kazana mpaka mwisho. Naamini wewe ni mtakatifu unayeishi. Basi jitahidi kuendelea kuwa shule kwetu na kwa wote. Mungu akubariki sana. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani yetu, tutumie ile kilimani fupi. Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristo mwanaye pekee Bwana wetu, aliyetungwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka wafu, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Amina. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu. Tuitike tukisema, twakuomba utusikie. E Mungu Baba yetu, tunaadhimisha kipindi cha kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, na katika maandiko matakatifu unatuletea mzee Simeoni, mtu mwema anayekupendeza, mzee mwema. Sisi alasiri hii tumekusanyika kama kanisa mahalia la jimbo la Mwanza kukwambia asante kwa ajili ya mwanao Josephat Nkingwa, muumini mlei, ambaye katika maono yetu ya kibinadamu tunaona kwamba anafanya kazi nzuri ya kukutangaza wewe na kuhubiri kazi zako katika maisha yake na kazi zake za kila siku. Kama mzee Simeoni, tunazidi kumwombea roho hiyo, uzidi kumpamba kwa mapaji yako na kwa kazi zako nzuri, ili azidi kudumu kukupenda na kukutumikia wewe na watu wako katika jimbo kuu la Mwanza na kanisa lote la Tanzania. E Bwana, twakuomba. Tunaomba na kukushukuru kwa ajili ya upendo wako kwetu na kwamba unatuita kama watoto wako tuzaliwe na mwanao Bwana wetu Yesu Kristo katika mabadiliko, tukikujua na kukupenda zaidi na tukijitoa kwa ajili ya sifa na utumishi wako. Tunaomba uwaite tena vijana wengi wa kike na wa kiume walei katika maisha ya ndoa na waweze kuwa wazazi wema, lakini kwa kazi na karama zao, uwezo na akili zao waweze kujitoa kwa ajili ya kukuhudumia wewe na kanisa lako. E Bwana, twakuomba. Tunaliombea jimbo kuu la Mwanza uzidi kustawisha mbegu ya upendo kwako na upendo kati yao, watu wote wapendane na wazidi kusaidiana, na kwa namna ya pekee ubariki parokia zikuwe na nyingine zizaliwe, lakini pia ulibariki jimbo liweze kukua na kupata mahitaji yake ya kila siku kupitia kazi za kila siku za mapadri na waumini walei. E Bwana, twakuomba. Tunamwombea Baba Askofu Mkuu Renatus Nkwande ambaye ni mgonjwa, amekuwa ni taa kwa ajili ya utumishi mzuri wa Josephat.
Uzidi kumjalia afya njema ya roho na mwili, mpunguzie maumivu, na tunakushukuru kwa matibabu ambayo amefanyiwa na madaktari. Uzidi kumjalia aimarike kwa haraka, ukimneemesha kwa afya njema ya roho na mwili. E Bwana, twakuomba. Tuombee familia ya Josephat Nkingwa, mbariki mke wake pamoja na watoto, wajalie afya njema ya roho na mwili na uwaneemeshe kwa wingi wa utakatifu wako. Tunaombea pia familia zote za Kikristo zinazounda Jimbo Kuu la Mwanza, ili wanao wanaokumbatia mwito wa ndoa takatifu waweze kuwa taa inayowaka na kujitoa kwa ajili ya utumishi wako na ujenzi wa kanisa lako. E Bwana, twakuomba. Tunawaombea pumziko la milele maaskofu Renatus Butibubage, Askofu Pulumius, Askofu Mkuu Anthony Petro Mayala, mapadri ambao wamepata nafasi ya kutenda kazi katika jimbo hili, lakini pia na kutenda kazi na Josephat. Wajalie pumziko la milele katika uzima wako. E Bwana, twakuomba. E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie yale tunayoomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Vipaji vyetu tunavyo vinavyotufanya tushirikiane nawe katika muungano huu mtukufu, ili tunapokutolea vile ulivyotupatia tustahili kukupokea wewe mwenyewe kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote. Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Katika sikukuu ya fumbo hili takatifu, yeye ambaye kwa asili haonekani ameonekana katika hali yetu ya kibinadamu, naye aliyezaliwa tangu milele, wakati huu ameanza kuwepo kimwili, ili kwa kuyainua ndani yake yote yaliyoanguka autengeneze tena ulimwengu wote na kurudisha katika ufalme wa mbinguni mwanadamu aliyepotea. Kwa sababu hiyo, sisi nasi pamoja na malaika wote tunakusifu tukiimba kwa shangwe na furaha. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema: Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Bwana tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako liloenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Renatus Nkwande na waklero wote.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Na kuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, aliwaambia mitume wako, amani na wacheni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mtakiane amani ya Bwana.
Walioalikwa kwenye karamu ya mwanakondoo. Basi nitoe tu pendeleo kabla mapadri hawajakomunika nje kama mna.
Mwanangu jambo.
Tuombe. E Mungu Mwenyezi, tunakuomba utujalie maisha yetu yaimarishwe daima kwa nguvu ya mafumbo ya matakatifu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Celestine Nyanda atuongoze kwa matukio machache yaliyobaki katika sehemu hii ya kwanza ya kumshukuru Mungu kwa zawadi ya utume na utumishi wa ndugu yetu Josephat Nkingwa, na atatupitisha pia sehemu ya pili itaanza saa ngapi? Baba, karibu.
Kristo. Kwanza kabisa tunapenda kwa niaba ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu kutoa shukrani kwa Mhashamu Simon Masondole, askofu wa jimbo la Bunda, kutuongoza katika adhimisho hili takatifu na kutulisha neno vizuri kabisa. Naomba tumshukuru kwa mikono mingi. Nipende pia kutoa shukrani kwa mapadri wote waliofika na wengine wametoka mbali kama kina Profesa Segeja, kwa ni heshima kubwa kwa kweli kumtunuku zawadi hii mzee wetu Mzee Nkingwa. Basi niombe mapadri wasimame tupigiwe mkono, alafu na wote tuwapongeze kama ni kwa kuwashukuru tu hivi kuwa pamoja na sisi. Karibuni mapadri. Tunamwona na Baba Donge naye ametoka TC, huyo mwingine Nairobi. Basi ni wengi. Nimshukuru pia Baba Fabian Gereza kwa kuratibisha vizuri. Mengine tutazungumza huko, lakini basi kwa uratibishi mzuri sana wa shughuli hii ya leo mpaka sasa inaenda vizuri, na pia halmashauri walei wote, lakini kwa namna ya pekee sana mama zetu wa WATA, naomba tuwapigie mikono mingi. Nipende kutoa shukrani na pongezi kwa kwaya, kweli mmeimba vizuri sana, mmefanya ibada imekaa maridadi. Sasa tuna tendo kubwa la kikanisa la baraka kutoka mbali kidogo. Ni baraka za Baba Mtakatifu ambazo anaombewa mzee wetu Chief Kisendi wa pili. Nitaomba kwa heshima na taadhima nimkabidhi, mjua Baba Masondole mbali ya kuwa askofu ni liturgist, yeye kitaaluma kabisa ni mwanaliturujia. Niombe Baba kwa heshima na taadhima, kama hutojali uweze kumtunuku zawadi hii, alafu kama utatoa maelekezo labda tuwaeleze waamini ina nini ndani yake. Baba, karibu.
Wapendwa, ni wakati mzuri sana kwa ajili ya kumtunuku ndugu yetu Josephat Nkingwa zawadi ya baraka ya pekee ya utendaji kutoka kwa Baba Mtakatifu Francis, ambayo anaitoa kwa watoto wake na ndugu zake pale ambapo wanapoadhimisha matukio mbalimbali. Kwa hiyo baraka ya namna hii ni desturi ya Baba Mtakatifu kunapokuwa na tukio kubwa la kikanisa, lakini pia kunapokuwa na tukio kubwa la mwanakanisa, anatoa baraka hiyo kuonesha kwamba Mungu anapendezwa na jambo hilo, na kuonesha kwamba kanisa linafurahishwa na jambo hilo, na kuonesha kwamba hata Baba Mtakatifu, lakini na kwa uwepo wake kwamba askofu anafurahishwa sana na tendo hilo. Kumbe baraka hii ni baraka ya kitume ambayo inatoka katika mikono ya Baba Mtakatifu na inatufikia tunapoadhimisha matendo makubwa kama jubilei kama hiyo tuliyosikia katika historia aliyoshiriki ndugu yetu miaka 2000 ya Ukristo. Baba Mtakatifu alitoa baraka hizo na jubilei zingine za kikanisa, miaka 100, miaka 50. Basi anapotaarifiwa Na kuambiwa juu ya swala hilo, anatoa baraka hizo. Lakini hata kama ingekuwa ni kwa mtu mmoja, padri anatimiza miaka 50, miaka 75, miaka 25, anapewa baraka. Ndugu walei, mnapotimiza katika maisha yenu ya ndoa miaka 25, miaka 50, miaka 75, Baba Mtakatifu anatoa baraka. Baraka hazikauki na yeye apungukiwi. Na kwa namna ya pekee hata tunapofanya matendo kama hili la utumishi uliotukuka, miaka 25 ya utumishi wa ndugu yetu, pia Baba Mtakatifu anaungana katika kutoa baraka na kutuombea kutoka mbali. Hii inaitwa action in distance. Ana yuko mbali lakini anatenda. Na ni baraka hii basi inatufikia kwa heshima na taadhima kupitia mikono ya Baba Askofu Mkuu ambaye mimi namwakilisha hapa, kumweza kumpa mtumishi wa Mungu na mtumishi wa kanisa letu Josephat Nkingwa baraka hii ambayo ni maombezi na matashi mema kutoka kwa Baba Mtakatifu, na kumtakia utumishi mwema. Ajaliwe afya njema ya roho na mwili, ajaliwe mafanikio katika shughuli zake za kila siku, na zaidi avikwe utakatifu. Kwa hiyo tunalifanya tendo hilo kwamba tunamkabidhi baraka hii, na ninapomkabidhi basi ataifungua, alafu atatuonesha, alafu Padri Celestino atakuja basi atusomee imeandikwa nini. Kwa hiyo ukisindikizwa na sali wako wa moyo, naomba mjongee hapa sasa. Father Celestino, unaweza kutusomea?
His Holiness Francis cordially imparts requested apostolic blessing to Josephat Nkingwa, and through the intercession of the Blessed Virgin Mary invokes an abundance of divine graces. Ex Edibus Vaticanis die. Sasa hapa ndio shughuli imetolewa, labda tuanzie mwanzo. Baba Mtakatifu Francis kwa heshima anampatia baraka zilizoombwa za kitume ndugu Josephat Nkingwa, na kupitia maombezi ya Mama Bikira Maria tunamwombea baraka nyingi, neema nyingi za Mwenyezi Mungu. Imetolewa Vatikani tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2023, akaweka na saini yake.
Ukumbini. Mapadri tutasema ya kwetu huko. Sasa masista sijui mnasemaje, tutasema huko huko. Kwanza msimame, huko mnang'aa kwenye misa mpaka raha. Msimame jamani, masista, mtupungie mikono. Wamefika pia kuwakilisha wenzao. Asanteni sana, asanteni sana. Bila shaka mtasema kule sasa, sivyo? Asante sana. Kwa basi tutumie hiyo nusu. Kwa tutumie hiyo nusu saa kwa ajili ya mapumziko kidogo, alafu mara moja tunaomba jamani, tujitahidi kuanza kwa wakati, tuanze kwa wakati ili tuwe na muda mwingi wa kucheza na kunywa. Ndio lengo la leo. Kwa tujitahidi. Sasa wakati tunatoka baada ya baraka kuu ya baba, tutaelekea pale kwenye lango kubwa pamoja na chief na Mkole. Tutapata picha ya pamoja. Niombe basi na wengine twende, kwa sababu tuko wachache, inawezekana watapiga baba askofu na mababa pamoja na chief, alafu watapiga baba askofu na sister na chief, alafu na wengine basi tutapata nafasi kwa kumbukumbu fulani, walau albamu zetu ziweze kupendeza. Tusimame sasa kwa ajili ya baraka.
Mungu aliyemtuma malaika wapashe wachungaji habari ya furaha kubwa ya kuzaliwa kwa Mwokozi, apende kuijaza mioyo yenu furaha yake na kuwafanya wajumbe wa Injili yake. Mungu kwa njia ya umwilisho wa mwanaye aliunganisha mambo ya mbinguni na yale ya duniani, apende kuwajalia ninyi amani yake na mapenzi mema na kuwashirikisha katika maisha ya kanisa la mbinguni. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na ya Mwana na ya Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi milele na milele.